Naenda sasa kwa mchangiaji ama mtoa mada wa pili, Profesa Issa Shivji, ambaye yeye atamzungumzia Sokoine katika uongozi na maendeleo. Karibu sana Prof. Yeye amesema kwa kuwa ni mwalimu na amezoea kufundisha akiwa amesimama. Karibu kwenye kisemeo hapa.
Asante sana. Kwa kuwa mimi sijawahi kuwa spika, nikishindwa kutunza muda mtanisamehe. Mheshimiwa mgeni rasmi, au kwa usahihi zaidi mwakilishi wake Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Biteko, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na waheshimiwa wote mliopo, waheshimiwa wanajopo wenzangu, ndugu zangu wanazuoni na washiriki wote wa mdahalo huu. Awali ya yote, napenda niwashukuru viongozi wa SUA na familia ya hayati Edward Moringe Sokoine kunipatia nafasi hii ya kupiga soga nanyi kuhusu mtazamo wa hayati Sokoine juu ya swala la maendeleo. Lakini kabla sijaingia kwenye mada yangu, nimesoma kwenye nembo yenu maneno haya matatu, ardhi ni hazina. Imenivutia sana, lakini pia imenifikirisha. Kama ardhi ni hazina, unauza, unaweza ukapiga bei, lakini kama ardhi ni uhai, huwezi ukaigeuza kuwa bidhaa. Na kwa wazalishaji wetu wengi, wakulima na wafugaji, ardhi ni uhai. Sawa, niache hiyo. Kwa kuwa ninaongea na wasomi na wanazuoni, nianze na kunukuu Sokoine juu ya nafasi ya wasomi katika jamii. Mnamo tarehe 12 Oktoba 1983, hayati Sokoine alialikwa na Taasisi ya Taaluma za Maendeleo, Institute of Development Studies, kuadhimisha miaka 10 ya taasisi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sokoine alisema katika hotuba yake hii, na nukuu, kwa mujibu wa nadharia kuhusu maendeleo, nchi yoyote haiwezi kaendelea bila kuwa na mijadala juu ya mwelekeo mbalimbali wa maendeleo. Jukumu mojawapo la wasomi wa Kitanzania ni kuchochea na kuongoza mijadala hii. Mwisho wa nukuu. Katika nukuu huu Sokoine anasisitiza mambo mawili muhimu sana, mambo ya msingi. Mosi, anasema umuhimu wa mijadala juu ya mwelekeo wa maendeleo. Kwa mantiki hii, hakuna mtu mwenye kauli ya mwisho juu ya mtazamo wa maendeleo. Mwelekeo wa maendeleo sahihi na ule unaofaa katika mazingira ya nchi yanatokana na mijadala. Kwa hiyo kuna umuhimu wa mijadala. Jambo la pili ambalo analisisitiza Ni jukumu au wajibu wa wasomi kuchochea mijadala na kuongoza mijadala. Jambo hili pia ni muhimu, na kama nilivyosema, kwa kuwa niko katika hadhira ya wanazuoni, nisisitize jambo hili kwa sababu mbalimbali. Katika miongo mitatu hivi mijadala imekufa, mijadala ya kitaifa, mijadala katika vyuo vikuu vyetu. Siwezi nikaingia kwenye sababu zake, lakini ukweli sijui kama leo Sokoine angefufuka angesema nini. Labda angesusia kuja chuoni kabisa. Sawa, tuachane hilo, nirejee kwenye topic yangu. Sokoine hakuandika kitabu au makala ya mtazamo wake wa maendeleo. Kwa hivyo, ili kupata maono yake ya maendeleo, inatubidi kuchambua hotuba zake. Na ningependa niwaambie vijana wetu, hotuba za Sokoine mngezisoma kwa makini. Hotuba zake hazikuwa zile za kisiasa ambayo mmezoea nyinyi. Hotuba zake, kila hotuba ilikuwa na mantiki, ilikuwa na maneno aliyochagua na ilikuwa na uchambuzi. Katika mawasilisho yangu leo, nitakachofanya ni kuchambua mambo matatu ambayo Sokoine alikuwa anasisitiza sana na kurudia rudia. Na baada ya kuchambua mambo haya matatu, katika kufanya majumuisho, ndiyo nitatoa hoja kwa jinsi ninavyoainisha mtazamo wake juu ya maendeleo. Mambo haya matatu ni: moja, kujitosheleza kwa chakula kama taifa. Kujitosheleza kwa chakula kama taifa. Jambo la pili ni kujitegemea kama nchi. Kujitegemea kama nchi. Na jambo la tatu, kujenga na kukuza soko la ndani, internal market. Nianze na kujitosheleza kwa chakula. Hayati alisisitiza sana, tena sana, jambo hili, na kila mara alikuwa anarudia rudia. Kwa mfano, katika hotuba yake aliyoitoa katika mkutano mkuu wa chama mnamo Oktoba 1982, alisema, hotuba aliyotoa katika mkutano mkuu wa mwaka 82 ilikuwa hotuba ndefu, lakini aliruhusiwa na mwenyekiti Mwalimu kuendelea. Katibu wa CCM, sijui kama mnayo kumbukumbu hiyo. Kama mnayo, ingefaa kuchapisha tena hotuba hii. Marehemu Sokoine amezungumza sana maeneo mengi sana katika hotuba hii. Kwangu mimi ni classic hotuba ya 82. Alisema, jana ulitumia maneno ya kusema, yani anamwaddress Mwalimu mwenyekiti. Jana ulitumia maneno ya kusema, mwalimu mmoja wa zamani aliwaambia wanafunzi wake kwamba ukweli utawakomboa. Nafikiri kwa hivyo ungeweza ukatuambia kwamba Kujitosheleza kwa chakula kwa Watanzania vile vile kutatukomboa na kulinda uhuru wetu. Mwisho wa nukuu. Kwa hivyo Sokoine anaona kujitosheleza kwa chakula ni kujikomboa. Kujitosheleza kwa chakula ni kujikomboa na kulinda uhuru wetu. Dhana hii kwangu mimi ya kina sana, ni profound. Huwezi ukasema wewe ni mtu huru kama unamtegemea mwingine kwa chakula. Ombaomba kamwe hawezi kuwa mtu huru. Na kwa nchi vile vile, huwezi ukawa nchi huru kama hujitegemei kwa chakula. Kamwe huwezi kujamulia mambo yako mwenyewe. Bila shaka utakuwa unatekeleza maagizo na masharti ya yule unayomtegemea kwa lishe yako. Hiyo maana ya kulinda uhuru wako. Katika wimbo wetu wa taifa tunaimba sana kudumisha uhuru. Lakini jinsi gani unadumisha uhuru? Haitoshi kudumisha uhuru, lazima pia ulinde uhuru wako. Kwa kujumuisha, maana ya kujitosheleza kwa chakula ni nini? Maana yake ni ulimaji na uzalishaji wa mazao ya chakula lazima upewe kipaumbele, na miradi na sera nyingine zote zinazohusu mazao ya kilimo lazima zilenge kwenye kushawishi uzalishaji wa chakula. Sera kama uwekezaji katika miundombinu, ujenzi wa ghala za kuhifadhi chakula, upangaji wa bei ya chakula, ununuzi wa chakula, usafirishaji wa chakula kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kadhalika, zilenge kutuwezesha kujitosheleza kwa chakula. Mtazamo huu wa Sokoine moja kwa moja inatuelekeza kwenye jambo la pili, yaani dhana ya kujitegemea. Dhana ya kujitegemea ya Sokoine ilikuwa pana. Kujitegemea kama nchi, sio kama kila kaya, kijiji, eneo linajitegemea. La hasha. Wakati ule walikuwa wanasiasa wengine, ama kwa sababu kutokuelewa au kwa kejeli, haitafsiri kujitegemea maana yake ni kila kaya inategemea, kila mkoa inategemea. Hapana. Kwa Sokoine haikuwa kwamba kila kaya na kila kijiji inategemea. La hasha. Maeneo mbalimbali za nchi yanategemeana, sio kwamba yanajitegemea. Ndio maana kwa mfano, wengine mtakumbuka wale wa umri wangu, Sokoine aliondoa vizuizi vya barabarani, roadblocks, ya kusafirisha chakula kutoka eneo moja la nchi kwenda eneo lingine. Wakati ule tulikuwa na hizo roadblocks, aliziondoa. Jambo la tatu ni dhana ya soko ya ndani. Ukisoma na kuchambua hotuba za Sokoine kwa makini, utajikuta kwamba yeye alijikita kwenye kujenga soko la ndani au Soko la kitaifa, yani national market. Na alisisitiza sana kwamba soko la ndani liwe soko huria, soko la ndani liwe soko huria. Kwa muhtasari, naweza nikasema kwamba Sokoine alitaka soko la ndani liwe huru, lakini soko la nje lidhibitiwe, lidhibitiwe soko la nje. Nanipata? Soko la ndani liwe huru, lakini soko la nje lidhibitiwe. Soko huria la ndani kwa mtazamo wake lingechangamsha uzalishaji wa ndani kwa ajili ya mahitaji ya ndani na lingekuwa kiungo kati ya sekta na sekta na kati ya eneo na eneo. Kwa kifupi, soko la ndani lingejenga mtandao wa kubadilishana bidhaa kwa upande mmoja na kuchochea uzalishaji wa bidhaa kwa ajili ya mahitaji ya ndani kwa upande mwingine. Soko la nje kwa mawazo yake lingedhibitiwa. Kwanza, kuhakikisha kwamba tunatumia fedha zetu za kigeni kununua mahitaji ya lazima kutoka nje na sio bidhaa za anasa. Pili, kuhakikisha kwamba soko la ndani haliwi dampo la bidhaa rahisi kutoka nje kiasi kwamba kuua uzalishaji wa bidhaa za aina ile ile ndani, kwa sababu uzalishaji wa ndani hushindwa kujimudu. Tatu, kuunganisha uzalishaji, yani production, na ndani, consumption, kitaifa. Kuunganisha production na consumption kitaifa, national. Kwa hivyo kuondokana na ugonjwa ule wa kikoloni wa kuzalisha tusichotumia na kutumia tusichozalisha. Nimeona imebaki na dakika 10, eh? Umesahau kuweka zero hapa. Nitamalizia. Kwa kuhitimisha, kwa maoni yangu, mtazamo hayati Sokoine juu ya maendeleo ulikuwa kujenga uchumi wa kitaifa, national economy, na kuondokana na uchumi wa kikoloni, colony economy, ambao tumerithi na bado tunaendelea nao chini ya jina la uliberali mamboleo. Ukijumuisha mawazo na maoni yote ya Sokoine, utaona kwamba maono, a vision ya Sokoine ya uchumi wetu yalikuwa kujenga uchumi wa kitaifa ulio huru na unategemea nguvu za ndani pamoja na kuwajibika kwa mantiki ya ndani, yani inawajibika kwa internal logic, sio mantiki ya nje, external logic. Kwa kifupi, yeye alichotamani ni kufanya mapinduzi, sio ukarabati, mapinduzi katika uchumi wetu kwa kutumia dhana, mtazamo na nadharia mbadala ya yale tuliyorithi kutoka ukoloni na kuyaendeleza chini ya himaya ya ukoloni mamboleo. Kwake yeye, na sina muda wa kuzungumza zaidi swala hili, na kwake yeye kitovu cha mapinduzi ni kijiji. Kitovu cha mapinduzi ni kijiji, na wabeba kazi ya kihistoria ya kuleta mapinduzi ni wazalishaji wenyewe, hususan wakulima na wafanyakazi.
Katika muktadha wa wakati ule na kwa mtazamo wa Sokoine wa kujitegemea na kulinda uwezo wa nchi kujiamulia mambo yake mwenyewe, ni wazi kwamba yeye hakutegemea wala hakuamini kwamba uwekezaji wa nje ungeleta maendeleo ya kimapinduzi aliyodhamiria. Kwa hivyo ni wajibu wetu, ni juu yetu, hasa wanazuoni, kuchambua maono ya Sokoine na fikra zake na uongozi wake na kujifunza kutokana naye. Zaidi ya yote, sisi wanazuoni ambao inaelekea tumeachana na jukumu letu la kuchochea mijadala, angalau tushawishike na ujasiri wa Sokoine kutoa maoni yetu bila hofu. Ndio wajibu wetu. Kamwe tusisahau kwamba sisi wanazuoni tunawajibika kwa umma wa Tanzania na sio kwa tawala za taasisi au nchi. Asanteni sana.
Asante Profesa Shivji. Tunaendelea na mtoa mada anayefuata ni Profesa Kalunde Pili Sibuga ambaye yeye atazungumzia Sokoine na maendeleo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.